Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na nguvu zako. Tunakushukuru kwa sababu ya ukuu wako na mamlaka yako. Mamlaka yako ni mamlaka ya milele, ni mamlaka inayodumu katika vizazi vyote, e Bwana. Hakuna kizazi kisichojua, e Bwana mabwana, mamlaka yako na nguvu zako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaomba katika kizazi chetu, e Bwana, utujulishe, e Mfalme, uweza wako na mamlaka yako Jehova, ili tupate kukuabudu, ili tupate kukuhofu wewe, ili tupate kukuheshimu wewe Jehova. Oh, katika jina la Yesu Kristo, saa imefika e Bwana ya kusikia neno lenye mamlaka, ya kusikia neno linaloweza kubadilisha mioyo yetu, fikra zetu na maisha yetu. Ninaomba uhai wa neno lako e Bwana ukaguse kila moyo, ukaguse kila nafsi sawa sawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo. Simama e Bwana na adui zako wote wakatawanyike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru, amen. Basi unaweza ukachukua Biblia yako, kalamu yako na daftari yako tayari kupokea ujumbe kutoka kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sifa kwa mwana kondoo. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Basi utakumbuka kwamba tunaendelea na somo tulilolianza wiki iliyopita, na natamani sana kwamba leo ningekuwa nalimaliza. Na somo letu limebebwa na kichwa chenye ujumbe unaosema namna ya kukabiliana na mashtaka ya mshtaki wetu. The way to handle the accusation of our accuser. The way of handling the accusation of our accuser, the devil. Namna ya kukabiliana na mashtaka ya mshtaki wetu. Na mistari yetu ya kusimamia tulisoma kwenye ile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari ule wa 10, mstari ule wa 7 mpaka wa 12, mstari wa 7 mpaka wa 12. Biblia inasema hivi, ngoja nikusomee tu kwa wale ambao hawakuwa na sisi ili muweze kupata namna ya kwenda pamoja. Anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwako wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sina namna ninavyoweza kurudi huko nikakueleza kila kitu, ila ni somo tamu sana. Wale ambao hawakuwa na sisi, tafuta sadaka yako kwa Bwana, weka kwenye bando huko, sikiliza ile sehemu ya kwanza ili uende na sisi katika sehemu ya pili. Sikiliza kule YouTube kwa sababu somo hilo tumeliweka huko. Niseme tu kwamba nilisema wiki iliyopita Kama Biblia inavyosema hapa, kulikuwa na vita kule mbinguni. Shetani yule joka mkubwa na malaika zake wakipambana na Mikaeli na malaika zake. Anasema vita ikapiganwa, Lakini hawakushinda, hawakushinda, walishindwa na mahali pao mbinguni pakafutwa, hapakuonekana tena, wakatupwa chini, wakatupwa chini. Alafu wanasema sasa, ole wa nchi na bahari. Kwa nini? Kwa sababu ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, anayewashitaki mbele za Mungu mchana na usiku, mchana na usiku. Anasema tena sasa shetani ana ghadhabu nyingi kwa sababu muda wake umebaki mchache sana ili atupwe kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo anajitahidi kufanya kazi kwa spidi, aharibu ndoa, atafute watu ambao ataenda nao jehanamu. Anafanya kazi kwa spidi. Kwa hiyo anasema ole wa nchi na bahari. Kwa sababu gani? Ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, anayewashitaki usiku na mchana. Nikakwambia mashtaka ni madai au malalamiko au lawama ambayo mtu anaitoa dhidi ya mtu mwingine. Hayo ni mashtaka. Na Mungu alipotuumba sisi hakutuumba kama washtaki, hapana. Mshtaki ni Ibilisi peke yake. Wewe hujaumbwa kama mshtaki, wala Mungu sio mshtaki. Anasema ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, mshtaki wa ndugu zetu. Ndio maana nikakwambia lengo la somo hili ni kukupa mbinu za kuweza kushughulika na mashtaka ambayo shetani anapeleka dhidi yako mbele za Mungu. Na tuliongea vizuri sana, nikakueleza habari za wakili, habari za advocate Yesu Kristo anayeweza kututetea dhidi ya mashtaka ya shetani. Ni tamu hujawahi kuona. Lakini pili nikakwambia hivi, Roho Mtakatifu ametupa somo hili ili wewe usifanye kazi yake shetani ya kuwa mshtaki. Manake shetani anawarekruti watu kwenye ndoa, kanisani, nje ya kanisa, wafanye kazi yake ya kushtaki shtaki. Kataa, hiyo sio kazi yako. Mashtaka shtaka, kufungua mashtaka ni kazi ya shetani, sio ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata Mungu Adam na Hawa walipokosa hakuwashtaki. Hakuwashtaki. Soma vizuri Biblia yako. Hakuwashtaki. Aliwaondoa kwenye bustani, lakini hakuwaondoa Eden. Aliwaondoa kwenye bustani tena kwa sababu ya rehema zake, kwa sababu asingewaondoa walikuwa wanaelekea kwenye mti wa uzima, na wangekula matunda ya mti wa uzima, hali yao ile ingebaki hivyo hivyo milele. Yaani wangekuwa wao hawawezi kutubu tena, Mungu akawasamehe. Wangekuwa kama shetani vile, kwamba hana nafasi ya kutubu. Kwa hiyo Mungu akawa kwa rehema zake akawaondoa kwenye bustani ya Eden, kwenye bustani, lakini aliwaacha Eden, ila aliwaondoa kwenye bustani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna wengine hawaelewi. Hilo ni somo la siku nyingine. Nakwambia hivi, Mungu hakuwafukuza Eden, ila aliwaondoa kwenye bustani. Hiyo ni shule ya wakati mwingine. Amen. Ninachotaka nikuonyeshe ni kwamba Mungu hakuwalaumu wala hakuwashtaki. Kwa sababu gani? Mungu anawapenda watu ila anachukia dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawapenda watu ila anachukia dhambi zao. Ndio maana hakuwashtaki. Ndio maana unaweza ukaona pamoja na makosa yao. Ukisoma ile sura ya 4 mstari wa kwanza kuendelea kule kitabu cha Mwanzo, Kaini anasema kwamba kwa msaada wa Bwana, kwa msaada wa Bwana, kwa msaada wa nimepata uzao. Ni nani yule? Adam sijui nani. Hebu tuangalie pale kidogo sura ya 4. Sura ya 4 anasema Adam akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Biblia ya Kiswahili ya kisasa inasema hivi, kwa msaada wa Bwana. Pamoja na dhambi walizozitenda, huruma za Mungu zilikuwa juu yao, akawapa msaada wakapata mtoto. Na anasema nimepata mtoto kwa msaada wa Bwana. Glory be to God. Pamoja na dhambi zako bado Mungu Anakusaidia wewe. Pamoja na maovu yako bado Mungu anakutetea wewe. Pamoja Mungu anachochukia ni maovu yako, lakini anakupenda sana wewe. Ndiyo maana yeye sio mshtaki. Wewe hiyo hali ya kushtaki shtaki unaipata wapi? Nilimuona mtu mmoja siku moja alijua mke wake yuko nyumbani. Unapenda nikwambie? Alikuwa anajua mke wake yuko nyumbani. Mama akatoka kwa safari tu za kawaida tu, kapata kidharura akatoka. Baba akamuona yule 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 yuko mjini kule, sijui Kariakoo wapi, yule yule. Akapiga simu, wewe habari, uko wapi? Wakati kamuona, anachotafuta baba ni nini? Mashtaka. Anatafuta kosa ili afungue mashtaka. Nimekuona unanidanganya. Yaani pale mama angelogwa tu aseme kwamba niko nyumbani. Hey! Ulikuwa unakwenda wapi? Umenidanganya wewe. Kwani si ungesema tu, mama, nimekuona mahali fulani, vipi unakwenda wapi? Lakini kwa nini anamuuliza uko wapi wakati anamuona aliko? Kwa sababu anatafuta makosa ili apate kumshtaki. Na ndio maana nakwambia ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya mashtaka, mashtaka. Mume mashtaka kwa mke, mke mashtaka kwa mume. Mungu alipoona makosa namna hii ya Adam na Hawa, hakuanza na mashtaka. Alianza kutafuta solution kwamba wameshakosea, nafanyaje niwasaidie? Unamtazama mume wako amekosa, usianze na mashtaka, anza kwanza kuona namna ya kumsaidia kwenye kosa lake. Umemuona mkeo na makosa, usianze na lawama lawama, tuna mashtaka shtaka. Hiyo sio roho ya Mungu, hiyo ni roho ya kishetani. Roho ya Mungu inaanza kwanza na kushughulikia kwa upole, kwa upendo, ili mtu akae sawa sawa. Glory be to God. Lakini ukiona mtu anaanza na mashtaka kwa mchungaji wake, ujue ana roho ya ibilisi. Ukiona mchungaji anaanza na mashtaka kwa watu, ana roho sio ya Mungu. Ukiona mke anaanza na mashtaka juu ya mume, ujue roho iliyomkalia sio ya Mungu. Roho ya Mungu haianzi na mashtaka. Roho ya Mungu inaanza na huruma kwamba mume wangu amekosea, mume wangu ninafanyaje nimrudishe aone kwamba amekosea na akae vizuri. Vijana wangu wamekosea, nawezaje kuwaambia waone kwamba wamekosea warudi wakae vizuri? Mchungaji wangu kakosea, Mungu naomba unipe hekima nimsaidie aweze kurudi na kukaa vizuri. Hiyo ndiyo roho ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Lakini ukiona roho ya mashtaka shtaka, unajua Mungu hayuko mahali hapo. Kwa sababu gani? Mshtaki ni shetani peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Sasa nikakwambia kwamba shetani hawezi kumshtaki mbele za Mungu mtu aliyeokoka. Tuko sawa sawa? Sisemi mtu anayesali kwenye makanisa ya watu waliookoka, sijasema hivyo. Nasema hivi, shetani anajua kabisa akipeleka mashtaka kwa Mungu, mashtaka ya mtu aliyeokoka. Sawa sawa? Sisemi mtu anayesali kwenye kanisa la watu waliookoka. Nasema mtu aliyeokoka, anayemheshimu Mungu, ana hofu ya Mungu, anajielewa kabisa. Shetani anajua huyo akipeleka mashtaka kule, Mungu anatupa hayo mashtaka. Anamwambia, kwani hujasoma kwenye vifungu kwamba hakuna hukumu ya adhabu kwa mtu yoyote ambaye amemwamini Kristo Yesu? Kwa nini unaniletea mashtaka ya huyu mtu? Anatupa mashtaka kule. Anamwambia, kwani hujasoma kwenye Wakolosai kwamba Yesu aligongomea pale msalabani ile hati ya mashtaka, akafuta kila kitu, akaifanya mkogo zile falme na mamlaka za giza. Unanileteaje charges za mtu huyu? Hakuna hayo mashtaka. Hayo mashtaka ni null and void, anatupa huko, kwa sababu Yesu Kristo ni mtetezi wetu, ni wakili wetu, ni advocate wetu. Glory be to God. Ndio maana nataka kukwambia usichezee wokovu. Cheza na kitu kingine chochote, lakini sio wokovu ambao Yesu aliugharamia pale msalabani. Oh, ile gharama iliyolipwa ilikuwa ni gharama ya kuondoa makosa yetu, ya kumfanya shetani akose namna ya kutufungulia mashtaka. Unajua, glory be to God. Jesus, Jesus. Kwa sababu hiyo shetani alichobaki nacho kwa mtu aliokoka ni ghadhabu, yale maasira hasira yale.
Ndicho alichobaki nacho. Ndio maana anasema hivi, ndio maana anasema ana ghadhabu nyingi, kwa sababu anajua muda wake ni mchache, hawezi kukushtaki. Kwa hiyo anachofanya ni kukusumbua wewe na mashtaka. Tuko pamoja? Kwani hujawahi kuona huko duniani mtu anakufungulia mashtaka, anakusumbua kila siku mahakamani, kila siku mahakamani, alafu baadaye anasema sina haja ya kuendelea tena na mashtaka, anafuta kesi. Alichotaka ni nini? Ni kukuchafulia jina, ni kukusumbua sumbua tu. Ndicho alichobaki nacho shetani, roho ile tu ya usumbufu usumbufu na roho mbaya. Labda naona watu hawajanielewa, ngoja nikupe mfano mzuri zaidi. Mnajua timu ya Simba? Hapo mtanielewa. Na mnajua timu ya Yanga? Ile mechi ile ile nyingine Simba aliyopigwa bao 2-1, mnakumbuka ile? Likaingia bao la kwanza ta Simba kafunga. Yanga wakarudisha lile la kwanza. Alafu wakapiga la pili. Walipopiga la pili Simba akaona muda sasa umekwisha, umeona? Kwa hiyo wanakwenda kulala doro. Kwa hiyo kila Yanga wakichukua wanapiga namna hii, akileta hivi wanakuwa na mahasira, Simba unapiga kipepsi namna hii. Akifanya hivi anakwatua. Sasa Yanga wanauliza, mnatukwatulia nini? Mnatupiga vipepsi vya nini? Kama kwani hivyo ndivyo mtarudisha magoli sasa? Shida ni nini? Simba walikuwa na jazba, walikuwa na hasira, wanasema kama tumefungwa lakini kipepsi nimekupiga. Kama tumefungwa lakini nimekukwatua. Umeona? Ndicho alichobaki nacho shetani. Hawezi kukushtaki mbele za Mungu aliye hai. Anachofanya kuleta visirani kwenye ndoa tu, anachofanya kuleta tu visirani huko kazini, anachofanya tu kukusumbua sumbua tu na majirani huko, kwa sababu anajua hawezi kupeleka mashtaka Mungu akayakubali. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiyo maana sasa nakupa mifano kama miwili ili unielewe vizuri kwamba shetani anatumia mifumo kutengeneza mashtaka. Na leo tunaendelea kutembea na Daniel. Hebu sema Daniel. Tunaendelea kutembea na Daniel. Anatumia mifumo kutengeneza mashtaka kwa ajili tu ya kukusumbua. Hana chochote kwa ajili ya kukusumbua. Angalia Daniel sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 4. Kitabu cha Daniel sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 4. Biblia inasema namna hii: basi Daniel huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akaazimu kuweka juu ya ufalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Tuko sawa sawa wanangu? Mstari wa 4, basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Daniel kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Glory be to God. Hebu nikupe vitu vya haraka haraka. Hapa namuona Mfalme Dario. Mfalme Dario alikuwa sio mfalme mwaminifu. Hakuwa mfalme anayemcha Mungu. Mfalme asiye mwaminifu, lakini alikuwa anataka watu waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kuona mwanaume sio mwaminifu lakini anataka mke mwaminifu. Mwanamke sio mwaminifu lakini anataka mume mwaminifu. Yeye anafanya ukorofi korofi, lakini mkewe akifanya hivyo anakuwa mkali. Kama unataka mke mwaminifu, kwa nini wewe usianze kuwa mwaminifu? Kama unataka mume mwaminifu, kwa nini wewe usianze kuwa mwaminifu? Dario alikuwa ni mkuu wa nchi ambaye sio mwaminifu, lakini alikuwa anataka wafanyakazi waaminifu. Alikuwa anataka wafanyakazi waaminifu. Anasema akamuona Daniel ana tabia njema kwa sababu ya roho bora iliyokaa ndani yake. Nikawa najiuliza sana, watawala wetu wa leo wanapochagua wafanyakazi wao, wanazingatia vitu gani? Wanazingatia vitu gani? Mfalme Dario alikuwa ni mfalme mwovu, lakini kwenye kuchagua na kuwaweka watu madarakani alijua anahitaji watu waaminifu. Hakuangalia yale madigrii tu, kwa sababu Daniel na wenzake walisoma kule Babel wakawa na degree nzuri tu, lakini aliangalia sifa nyingine ya ziada, aliangalia tabia, aliangalia tabia, aliangalia tabia. Wafalme wa sasa, wakuu wa mataifa wa sasa, wanapochagua watu, mawaziri, sijui wabunge, sijui wanane, wanaangalia vitu gani? Wanaangalia dini zao, wanaangalia makabila yao, wanaangalia urafiki wao, wanaangalia kitu gani? Dario aliangalia ubora wa tabia. Glory be to God. Hata Mungu aliye hai huwezi ukamtumikia kama huna ubora wa tabia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema kwenye Timotheo kwamba mtu akijitenga na hao, akijitakasa atakuwa chombo chenye kupata heshima, kilichotengwa kimfaacho Bwana kwa kila kazi njema. Huna tabia njema, huwezi kudumu kwenye utumishi wa Mungu aliye hai. Uwe mwimbaji au uwe mchungaji au uwe mpiga vyombo, vyovyote itakavyokuwa, huna tabia bora kutoka kwa Bwana, huwezi ukadumu kwenye hiyo nafasi, kwa sababu tabia ndiyo inabeba utu wako. Glory be to God. Watawala wasikie, watawala wasikie. Unawaweka wazee wa kanisa, unawaweka viongozi, unaangalia nini? Dario aliangalia ubora wa tabia. Lakini tunamuona Danieli mwenyewe. Kilichombeba Danieli sio digrii zake. Vijana wetu wa siku hizi mnaotaka uongozi ndani ya kanisa, serikalini, kwenye vyama, mmekaa wazembe wazembe tu, hamtaki kuweka juhudi, hamtaki kurekebisha tabia zenu. Biblia inarekodi kwamba kilichombeba Danieli sio digrii yake ya finance, kilichombeba Danieli sio digrii yake ya utawala, kilichombeba Danieli sio digrii yake. Unajua kilichombeba ni ubora wa tabia. Dario aliangalia namna yake akaona huyu kijana ni tofauti na wengine. Wengine wana degree lakini ni wala rushwa. Wengine wana degree lakini hawawezi kuishi na wengine, kila siku ni ugomvi ugomvi. Wengine wana degree lakini ni wana wivu. Wengine wana degree lakini ni majungu majungu tu. Lakini Daniel alikuwa mwaminifu, alikuwa na degree lakini alikuwa na sifa ya ziada, mwaminifu, hakuwa mla rushwa, hakuwa mla rushwa. Vijana wa siku hizi, litendeeni taifa haki kwa kuwa waaminifu katika nchi. Manake Biblia inasema Dario alimuinua na kumweka kwenye nafasi ya juu katika ufalme. Manake kama ni mikataba, Danieli ndo alikuwa anapitisha na kuangalia, alikuwa anakataa rushwa, alikuwa anakataa rushwa, anapitisha mikataba kwa faida ya taifa lake, kwa faida ya taifa lake. Unajua mstari wa 4 Biblia inasema basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana sababu sana kupata sababu ya kumshtaki Daniel kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Mikataba alikuwa anapitisha kwa uaminifu kabisa kwa ajili ya taifa lake. Alikuwa hachukui rushwa. Wafanyakazi wenzake wakatafuta kosa, huyu bwana wapi anakula rushwa? Hawakuona. Alikuwa mcha Mungu, alikuwa mwaminifu. Danieli hakupokea rushwa kabisa, na kwa sababu hiyo alikuwa ni chukizo kwa wenzake, walimchukia. Nataka nikwambie namna hii, nataka nikwambie namna hii, wako watu wanaotafuta makosa kwako usiku na mchana, wanatafuta tuwaone waseme ni Mkristo gani huyo, ni mlokole gani huyo, ni mchungaji gani huyo, ni mwanakoya gani huyo. Nataka nikwambie hivi, sifa yako ya kumcha Mungu ndiyo itakayokubeba. Watatafuta usiku hawataona, watatafuta mchana hawataona, watakuja na tochi namna hii wakuangalie hawataona, watasema yule kijana lakini ni mwaminifu, hawataona kosa la kukushtaki. Glory be to God. Watakutafuta mchungaji wa kuangalia kila kona, lakini hawataona kosa la kukushtaki. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mwaminifu, sio kwa watu, lakini kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Shetani alifahamu kuwa hawezi kupeleka mashtaka kwa Mungu dhidi ya Daniel akashinda. Akashinda. Hana mahali pa kusimamia, ikabidi apenye kwenye system, apenye kwenye mfumo wa kiutawala ili kuharibu sifa ya Daniel, ili kuchafua jina la Daniel, ili kumdhoofisha Daniel asitimize matakwa ya kimungu, asitimize makusudi ya Mungu aliye hai.
Ndicho shetani anachoweza kufanya tu, kwa sababu hawezi kunishtaki mimi mbele za Mungu. Anachofanya ni kutafuta watu wanizulie uongo, anachofanya ni kutafuta watu wanishutumu kwa mambo ya kijinga ili kunidhoofisha. Lakini kamwe usikubali, mtu wa Mungu, usikubali, kwa sababu Mungu aliye hai ndiye mtetezi wetu. Glory be to God. Kwa hiyo wakubwa wenzake na Daniel wakatafuta sababu ya kumtengenezea mashtaka, lakini walikosa. Unapoamua kuwa mwaminifu na mwadilifu kazini au serikalini au katika taasisi binafsi au katika huduma, shetani hapendi. Hata kwenye siasa, ukiwa mwanasiasa mzalendo mwaminifu, shetani hapendi. Atainua watu ndani ya mfumo ili kukutengenezea mashtaka, lakini lengo ni kukuchafua, lengo ni kukuharibia jina, lengo ni kukudhoofisha kwa sababu ya uaminifu wako kwa Mungu aliye hai. Daniel sura ya 6 mstari wa 7 mpaka wa 10 anasema mawaziri wote, maliwali na manaibu, maamiri, madiwani wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yoyote au kwa mtu awaye yoyote kwa muda wa siku 30 ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Daniel 6:7 mpaka 10. Na hawa watu hawa walikuwa wajanja sana. Unajua watu waovu ni wajanja. Walitengeneza sheria mbovu, alafu wakamtengenezea mfalme maslahi kwenye ile sheria. Wakamtengenezea mfalme maslahi ili mfalme aweze kuipitisha. Kwa sababu wanasemaje? Wanasema mtu yoyote kwa ndani ya siku 30 asiabudu Mungu mwingine wala asiabudu mtu mwingine isipokuwa akuabudu wewe mfalme. Wewe mfalme. Sasa mfalme akisikia anaabudiwa, anaachaje kusaini hiyo sheria? Maanake unamwambia mfalme, mkataba huu tunapitisha, sijui wa mambo ya umeme, sijui mkataba sijui wa bwawa, sijui wa nini, lakini na wewe una percentage fulani hapa. Na wewe una percentage. Anaachaje kusaini huo mkataba? Anaachaje? Sheria ya ovyo. Kwa hiyo walijua ili mkataba huu upite, lazima tuingize interest za mkuu wa nchi, tumweke na yeye kitu kidogo hapa. Tukifika tukimwambia atasaini bila wasi. Ndicho walichofanya hawa mabwana. Wakatengeneza wakamwambia mfalme, wewe watu wataachaje kukuabudu wewe bwana? Wakaweka interest ya mfalme pale. Mtu asiabudiwe mtu mwingine, lakini wewe tu ndani ya siku 30. Mfalme alivyoangalia, alivyoona tu pale kuna interest ya, unajua akasaini namna hiyo. Kumbe ajui waovu wale wanapitisha mambo yao kwa makusudi yao. Kwa makusudi yao. Taifa lolote linapokuwa na watunga sheria wa namna hii, uwe na uhakika hata siku moja wanaweza wakatunga sheria ya kuondoa uhuru wa kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa sababu gani? Kama wanakataa mtu mwadilifu, kuna siku watafika watamkataa Mungu kwa sababu Mungu ni mwadilifu. Watasema hata hizi sala tunazosalisali kwenye siasa, kwenye nini hizi, futilia mbali kwa sababu zinatupa ukakasi. Zinatupa ukakasi. Ogopa sana mtu ambaye anashindwa kuheshimu uadilifu, ni hatari. Anaweza kumweka Mungu pembeni saa yoyote na wakamtoa Mungu kwenye mifumo kabisa. Mstari wa 10, Danieli alipojua kuwa yale maandiko au ile sheria imekwisha kutiwa saini na mfalme, hakuyumba. Aliingia nyumbani mwake, madirisha yakiwa wazi, akapiga magoti mara tatu kwa siku. Wewe sijui unapiga magoti mara ngapi? Unaomba mara ngapi? Mpaka mchungaji atangaze mifungo, si ndivyo? Daniel mara tatu kwa siku, hashurutishwi na mchungaji wala na mtu. Kule kumpenda Mungu kwake kunamwambia sasa ingia hekaluni mwa Bwana, sasa ingia hekaluni mwa Bwana. Washtaki wake walipomuona ndipo wakamfuata mfalme. Mstari wa 12, naambia mfalme, je, hukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yoyote au kwa mtu awaye yoyote ila kwako e mfalme atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi, Isiyoweza kubadilika, ni neno kweli. Mstari wa 13, wakamwambia basi, wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Daniel aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa na Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Mstari wa 14, mfalme aliposikia maneno haya akakasirika. Akakasirika sana, Biblia inasema, lakini akakaza moyo wake ili kumponya Daniel. Akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Manake alikuwa anajua kwamba huyu mtu ni mwadilifu. Wamemshtaki lakini hana kosa lolote. Wanamsema vibaya lakini hana kosa lolote. Wanachafua jina lake, lakini unajua mfalme akawa anahangaika namna ya kumtetea Daniel asiweze mpaka siku inakwisha. Nataka nikwambie namna hii, shetani akiona ameshindwa kukushtaki mbinguni, atatumia majirani zako kuchafua jina lako, atatumia majirani zako kuchafua ndoa yako, atatumia marafiki zako kuchafua huduma yako, atatumia watu mbalimbali kukuchafua ili akudhoofishe tu, ili jina lako lichafuke tu. Anasema huyu angalia, anajifanya mzuri sana, anajifanya analinga sana. Ukiona watu wanasema anajifanya mzuri, ujue we ni mzuri. Ujue wewe ni mzuri. Ukiona anasema anajifanya analinga sana, analinga sijui ana nini, ujue una kitu kinachowatesa ambacho wao hawana. Kwa hiyo simama vizuri, sema na kushukuru mfalme wa mbingu na nchi, kwa sababu wameona uweza wako, ndio maana wanapambana na mimi. Glory be to God. Na wewe huna haja ya kujibu, unajua kwa sababu gani? Mtetezi wetu yu hai. Bwana asifiwe. Nitakuonyesha huko mbele, utafurahi, utafurahi, utafurahi. Usijibu mashtaka ya ovyo ovyo, usipoteze huo muda. Wakati mwingine wafalme au wakuu wa nchi wanasaini na kupitisha sheria bila kutafakari, kama Dario, bila kutafakari na kujua lengo lililo nyuma ya hiyo sheria. Nikawa najiuliza, kwa nini mfalme ahuzunike wakati sheria ameisaini mwenyewe, inapotekelezwa juu ya Daniel? Kwa nini ahuzunike? Ni kwa sababu huenda hakuwa ameisoma vizuri ile sheria, au ni kwa sababu hakujua kwamba hiyo sheria itakuja kumuhusu mtu wa muhimu sana kwenye utawala wake. Unajua, wakati mwingine watu wanatunga sheria wakifikiri itawahusu watu fulani tu, inapokuja kugeuka na kwao ndio wanajua, he, kumbe hii sheria ni mbovu. Ukiangalia mstari wa 16b, mfalme akanena akamwambia Daniel, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Haya maneno huwa yananigusa sana. Maana yake ni kama mfalme anakata rufaa. Anasema Daniel, mimi nimezidiwa bwana. Technocrats wangu wote, watumishi wangu wote, washauri wangu wamenizidi kete, sina nguvu ya kufanya tena, lakini Mungu wako unayemtumikia daima. Mfalme alikuwa anajua kwamba Daniel utumishi wake kwa Mungu wake ni utumishi wa daima, sio utumishi wa Jumamosi tu, sio utumishi wa Jumapili tu, sio utumishi wa Jumanne tu. Alikuwa anajua utumishi wake ni utumishi wa daima. Wewe unamtumikia Mungu wakati gani? Oh, natamani uwe kama Daniel, kwamba watu wakikuona wanasema huyo Mungu unayemtumikia daima, huyo Mungu unayemtumikia daima. Watu wajue kwamba Mungu wako unamtumikia usiku, Mungu wako unamtumikia mchana, unamtumikia Jumatatu, unamtumikia Jumanne, unamtumikia Jumatano, Alhamisi, Jumaa na Jumamosi, unamtumikia asubuhi, mchana na usiku. Oh, ni Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Maneno haya ya mfalme ni kama anakata rufaa, kwa sababu ukiangalia kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 5 anasema Mungu yeye ni mkuu wa wafalme wa dunia. Ufunuo 1:5. Mungu yeye ni mkuu wa wafalme wa dunia. Marais wote, wafalme wote, mkuu wao ni Mungu. Kwa hiyo mfalme anaposema Daniel, Mungu wako unayemtumikia daima, ni kama anakata rufaa kwa Mungu kwamba mimi nimeshindwa, lakini Mungu wako atakusaidia. Walivyomtumbukiza sasa Danieli katika tundu la simba, mstari ule wa 17, Biblia inasema hivi, likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu la simba, naye mfalme akatia muhuri namna hii, akatia muhuri namna hii, muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno katika habari ya Daniel. Manake biashara imekwisha. Tumeua, tumemaliza, tumepiga huyo mtu, biashara imekwisha, biashara imekwisha. Ukitaka kujua mifumo ya kimaamuzi inavyotawaliwa na Ibilisi, mfalme alipitisha sheria ambayo hata yeye mwenyewe hakuiamini. Alijua ni sheria kandamizi, alijua kwamba ni sheria kandamizi, lakini bado aliipitisha, bado aliipitisha. Nataka nikwambie namna hii, hata kama shetani na malaika zake wameweka muhuri juu ya ndoa yako kwamba hawatafikisha miaka 20 ya ndoa, kwamba hawatafikisha miaka 15 ya ndoa, hata kama wameweka muhuri namna hii kwamba hawatavuka kiuchumi kwenye level hii, hata kama wameweka muhuri namna hii kwamba elimu yake hatavuka darasa la 7, hata kama wameweka muhuri namna hii kwamba huyu hataoa, hata kama wameweka muhuri namna hii kwamba huyu hataolewa, oh, yuko Mungu aliye hai anayeweza kuvunja hiyo mihuri katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaachilia neno la kinabii nikivunja huo muhuri juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Navunja huo muhuri unaozuia kuolewa na kuoa kwako. Navunja huo muhuri kwa jina la Yesu, oh, uliowekwa kuzuia nguvu ya kiuchumi. Navunja huo muhuri kwa jina la Yesu Kristo uliowekwa ili ndoa yako isivuke miaka kadhaa. Ninavunja nguvu ya huo muhuri inayodhibiti maisha yako in Jesus name. Mstari wa 18, mfalme akafunga, Biblia inasema akakosa usingizi, akafikiri, unajua, akafikiri, haamini, unajua, haamini macho yake. Nikawa najiuliza, huyu mfalme alikuwa ni mpagani, haamini katika Mungu wa Danieli, alipata wapi nguvu ya kufunga? Lakini kwa sababu alivyokuwa anaona mambo yale na jinsi Daniel anavyokwenda kufanyiwa, Biblia inasema ilimkosesha raha. Nataka nikwambie hivi, hata wale watu wanaokuchukia, usifikiri matendo wanayokufanyia yanawapa furaha, yanawatesa. Mimi nakwambia hawalali usiku. Kwa sababu gani? Biblia inasema hapana amani kwa wabaya. Unajua wabaya ni kama bahari iliyochafuka, inatema matope namna hii, inatema uchafu namna hii. Wanakusema vibaya, usifikiri kwamba wana amani. Wanakusema vibaya, usifikiri kwamba wana amani. Wanakuchukia, usifikiri kwamba wana amani, maana Biblia inasema hakuna amani kwa wabaya. Glory be to God. Mfalme alikosa amani kwa sababu alijua wanachofanya sio haki kwa Daniel, wanachofanya sio haki kwa Daniel. Oh, nakwambia maneno yote watu wanayosema juu yako wanajua sio haki. Maneno yote wanayosema juu ya kanisa la Mungu wanajua ni fitina tu. Maneno yote wanayosema, oh, hawatabaki salama mpaka watakaposhikamana na Mungu aliye hai. Glory be to God. Jesus. Mstari wa 19. Asubuhi na mapema mfalme akaenda penye tundu la simba. Mstari wa 20 ule anasema, naye alipokaribia lile tundu akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni, kwa sauti ya huzuni. Wale wale wabaya wanakuja kulia kwa sauti ya huzuni. Anasema mfalme akasema, akamwambia Daniel, Daniel, mtumishi wa Mungu aliye hai. Watu wakutambue mtaani kwamba wewe ni mtumishi sio wa Mungu tu, bali ni Mungu aliye hai. Glory be to God. Daniel mtumishi wa Mungu aliye hai, mtumishi wa Mungu aliye hai. Je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Amekwenda asubuhi kumchungulia. Watu wabaya kila leo wanachungulia ndoa yake itakufa lini, wanashangaa ndio kwanza unapendana na mmeo. Wanachungulia watoto wake kama watafeli, ndio wanashangaa wanazidi kufaulu. Wanakuja wanachungulia wakifikiri umeharibikiwa, wanashangaa ndio kwanza unafanikiwa.
Watu wabaya waambie mtachungulia sana. Glory be to God. Mtachungulia sana. Mtachungulia sana. Kanisa litakufa lini? Ndio kwanza wanashangaa linaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Danieli akamwambia mfalme, mfalme, e mfalme, uishi milele. Manake nakupa heshima yako mfalme, pamoja na mabaya yote ulionitendea, siwezi kukuvunjia heshima. Hebu shika hiyo point nakwambia. Usimvunjie mtu heshima kwa sababu ya mabaya aliyokutendea. Usimvunjie mtu heshima kwa sababu ya uovu aliyokutendea. Danieli anasema, mfalme, wewe bado ni mfalme wangu pamoja na sheria zako mbaya. Uishi milele, siwezi kufanya kibaya kwako, bado nakuheshimu kama mfalme wangu. Ni mchungaji wangu, umenifanyia mabaya, lakini bado mimi nakuheshimu. Ni kiongozi wangu, umenifanyia mabaya, lakini siwezi kuvunja heshima kwako. Oh, mfalme uishi milele. Mstari wa 22 anasema Daniel, Mungu wangu, Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele zako e mfalme sikukosa neno lolote. Glory be to God. Nataka nikwambie namna hii, Mungu wetu ni Mungu aliye hai. Hata kama watu wanakusema vibaya, Mungu anatuma malaika kwenda kufuta yale maneno katika ulimwengu wa roho. Hata kama watu wanapandikiza chuki na fitina, Mungu anatuma malaika kwenda kuharibu hizo chuki na fitina. Daniel anamwambia mfalme, hujui utendaji kazi wa Mungu wangu. Mungu wangu ana malaika zake, ametuma malaika zake kunitetea. Unajua, akaenda kuwashika wale simba namna hii ili wasiweze kunidhuru. Glory be to God. Ni nani unajua atakayewahukumia wateule wa Bwana adhabu ikiwa Mungu amewahesabia haki? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliye hai anaamua kusafisha jina la Daniel. Usijisafishe wewe mwenyewe, mtu wa Mungu. Acha majirani wakuseme vibaya. Acha marafiki wakufanyie fitina. Usijisafishe wewe mwenyewe. Unajua tope zinapokurukia namna hii, usifute saa hiyo hiyo unachafua nguo. Acha likauke, alafu naliondoa kiulaini namna hii. Ta, tope linaondoka. Acha watu warushe matope. Sisi tunaye nani? Tunaye advocate wetu, anaitwa Yesu Kristo. Anaitwa Yesu. Yeye ndiyo mtetezi wetu. Yeye ndiyo mtetezi wetu. Acha waseme hilo kanisa, sijui hilo kanisa sawa. Huyo sijui mchungaji nani sawa. Huyo sijui Mkristo sijui nani sawa. Sisi hatujibu kwa sababu anayeingia kwenye kesi, anayeingia kwenye mashtaka ni advocate, ni wakili wetu anaitwa Yesu Kristo. Huyo ndio utapambana naye, lakini sio sisi. Unajua mfalme na watu wake hawakupambana na Daniel, walipambana na Mungu aliye hai. Glory be to God. Glory be to God. Mungu anaamua kusafisha jina la Daniel. Mungu anavunja amri na mamlaka ya kijinga ya mfalme. Walidhani hatima ya Daniel iko mikononi kwa mfalme. Wasijue kwamba Mungu aliye hai ndiyo anatawala na kumiliki kwenye falme za wanadamu. Hawakujua hilo, hawakujua. Walifikiri mamlaka ya mfalme ndiyo ya mwisho. Hawakujua kwamba yuko Mungu aliye hai. Watachafua jina lako kwa mashtaka feki, lakini Mungu aliye hai atayafuta hayo mashtaka. Mungu wetu ni Mungu wa haki, anachukia mashtaka ya uongo. Na mifumo ya serikali zetu za kidunia hii imejaa mambo haya ya kufungulia watu mashtaka ya ovyo ovyo, ya uongo, ya kudhalilisha watu, ya kudhalilisha watu. Kama Mungu asingefanya muujiza wa kumwokoa Daniel, manake Daniel alikuwa anakufa, na mfalme akijua kabisa kwamba Daniel anauawa kwa mashtaka ya uongo, kwa sheria kandamizi. Sura ya mstari ule wa 24, mfalme yule yule akaamuru akasema hivi, wale baada ya kuona muujiza wa Mungu akasema, wale waliotunga sheria ya kipuuzi namna hii wakamtumbukiza Daniel, waleteni hao, waleteni waingizwe kwenye ile tundu la simba wao. Nikajiuliza, huyu mfalme kama alikuwa na mamlaka hii tangu mwanzo, kwa nini hakuitumia tangu mwanzo? Kwa nini anakuja kuitumia huku mwishoni? Mstari wa 25 anasema Akawaandikia watu wote. Unajua, baada ya wale watu kutupwa kwenye tundu la simba, Biblia inasema simba wakawadaka juu kwa juu namna hii, rarua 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 namna hii. Alafu mfalme, mstari wa 25 anasema akatoa waraka, akatoa tamko, akasema mimi naweka amri kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Daniel, maana yeye ni Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Daniel na nguvu za simba. Nikajiuliza swali, kwa nini mfalme anamtangaza Mungu wa Daniel kuwa ni Mungu aliye hai? Kwa nini? Kwa sababu alithibitisha pasipo shaka kwamba miungu yake haikufanya kazi. Miungu yake haikufanya kazi. Maana yake nyuma ya mashtaka aliyokuwa akishtakiwa Daniel kulikuwa na nguvu ya miungu ambayo ndiyo ilitawala katika serikali ya mfalme mwenyewe, lakini hiyo nguvu ya miungu ilishindwa kumwangamiza Daniel. Kwa hiyo mfalme akajua kwamba miungu yake ni dhaifu, Mungu wa Daniel ndiyo ana nguvu. Kwa hiyo akaamua kumtangaza Mungu wa Daniel. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa mji huu mimi nakwambia lazima wajue kwamba miungu yao ni dhaifu na Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu sana. Wafike mahali wamtangaze Mungu wa kanisa hili. Glory be to God. Unajua serikali zetu nyingi zinasemaga hivi, serikali haina dini, si ndio? Serikali haina dini, lakini watu wake wana dini. Ndio maana mfalme yoyote, mkuu wa nchi yoyote kwenye mataifa yetu ya Kiafrika haya, anapoingia kwenye kiti, serikali haina dini, lakini yeye anayo dini. Serikali haina Mungu, lakini yeye ana Mungu au ana miungu. Kwa hiyo akiingia, aidha alete Mungu au alete miungu kwenye utawala wake. Tuko pamoja? Serikali haina dini, lakini anayekuja kwenye utawala mambo mawili: aidha alete Mungu kwenye huo utawala au alete miungu kwenye huo utawala. Kama ni waziri kwenye wizara akiingia, wizara haina dini, lakini yeye waziri ana dini na ana Mungu. Aidha amlete Mungu kwenye hiyo wizara au alete miungu kwenye hiyo wizara. Njoo kwenye mambo ya dini, askofu yoyote anapowekwa kitini aidha amlete Mungu kwenye huo uaskofu wake au aje na miungu yake. Mchungaji yoyote anapopelekwa kanisa lolote, aidha apeleke Mungu au apeleke miungu yake. Ndio maana unaweza ukaona anapelekwa mchungaji mahali kanisa linaharibika kabisa, linaharibika. Ni ishara ya kwamba ni miungu ndio imekwenda, lakini sio Mungu aliye hai. Anapelekwa askofu mahali kanisa linavurugika kabisa. Unajua ni ishara, unaweza ukaona kwamba askofu hajaingia na Mungu ila ameingia na miungu. Glory be to God. Unafika mahali unaona kabisa dalili, wakuu wa nchi wanapishana, kaingia huyu, katoka huyu, kaingia. Kuna mwingine akiingia unaona ishara kwamba amekuja na Mungu. Kuna mwingine akiingia unaona ishara za wazi kabisa kwamba amekuja na miungu. Sasa usije ukagombana naye, usije ukagombana naye, kwa sababu vita ni ya miungu. Wewe kaangalia hata kwenye vitabu, kitabu cha Wafalme, kwenye Agano la Kale walikuwa wafalme wakiingia, anaingia mfalme mcha Mungu, anaingia na Mungu wake, anatoa yale maashera, ibada za sanamu, analeta revival mahali pale. Lakini akitoka huyo, akiingia mwingine, anaanza kuleta mambo ya uchawi pale, anaanza kanisa linavurugika, watu wanakuwa wamjui Mungu, manabii wa uongo wanashamiri. Kwa sababu gani? Serikali haina dini, lakini mfalme ana dini. Serikali haina Mungu, lakini mfalme ana miungu. Kwa hiyo watu wa Mungu wenye mamlaka sio wa kugombana nao, tunapambana na miungu iliyo nyuma yao. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Dario aliona ishara ya miungu ya Dario ilikuwa ni wale simba, wale simba.
Wale simba, kwa sababu ukiangalia kwenye ufalme wa Nebukadreza, ishara ya miungu yake ilikuwa ni moto. Moto ndio ilikuwa ishara ya miungu yake. Kuna miungu moto, kuna miungu jiwe, kuna miungu maji, kuna miungu. Nebukadneza ishara ya miungu yake ilikuwa ni moto. Ndio maana Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wanapelekwa kwenye adhabu ya miungu kwamba mmekataa kuniabudu, miungu itaenda kuwateketeza kwenye moto. Umeona? Jana nilikuwa namuombea mdada alikuja hapa, tukawa Yesu akawa anamfungua hapa. Yule dada nilipokuwa namuuliza ulikuwa wapi, anasema niko porini, naona jopo la watu wamenizunguka na moto unawaka pale, wanachekelea kwamba wananimaliza, wanachotaka kinatekelezwa sasa. Kinatekelezwa. Kwa nini? Kwa sababu ule moto ni ishara ya miungu wanayoiabudu. Unajua miungu wanayoiabudu. Kwa Dario ishara ya miungu yake ilikuwa ni simba, simba. Ndio maana unaweza ukakuta viongozi wa kisiasa wanapewaga maroho ya wanyama, Mwingine anapewa roho ya mnyama simba, likiunguruma tu hapa nchi nzima mnakaa namna hii, mnakaa. Kwa nini? Miungu imeongea, miungu imeongea. Hata baadhi ya watu wa dini wanakwenda kwa waganga wanapewa maroho ya wanyama hao. Umeona? Ndio maana hata ukiombea watu hapo unakuta mtu ana roho ya nyoka anakwenda namna hii, ni miungu ya nyoka. Unakuta mtu ana roho ya chui namna hii, ni mkali. Kwenye ndoa mume akoromi, unajua akisema hivi kashaparuliwa, kashaparuliwa. Sio yeye amepewa roho ya chui huyo, unajua amepewa roho ya chui. Ndio maana viongozi wengine wanavishwa vishwa maroho yale ya wanyama na nini hivyo, ile ni miungu, ni miungu, ni miungu. Kwa hiyo ukipambana naye kwa nje hutaweza, hutaweza. Kwa hiyo Dario alijua kwamba miungu yake iliyokuwa inakuja kwa ishara ya simba kwamba imeshindwa kumshughulikia Daniel. Kama hiyo miungu imeshindwa, kuna sababu gani ya kuendelea kuitumaini hiyo miungu? Oh, Dario akasema kuanzia sasa na ahimidiwe Mungu wa Daniel. Glory be to God. Na ahimidiwe Mungu wa Daniel. Unajua hata leo hii kuna watu wamejitahidi kuloga kanisa lakini wameshindwa. Wamejitahidi kurusha majini, majini yakija yanaungua. Wanajitahidi kusema vibaya kanisa, kanisa halichafuki, kwa sababu unajua Mungu wetu ni Mungu aliye hai. Glory be to God. Oh, ninawapa shauri waungane na Dario, waseme kuanzia leo, oh, tutamwabudu Mungu wa kanisa kwa sababu ni Mungu aliye hai. Yeye anatenda ishara na maajabu mbinguni na duniani, lakini shetani mbinguni hayupo na duniani hana maajabu yoyote. Glory be to God. Kama ulituma majini, majini yakaungua. Kama ulikuja kuanga ukashindwa, oh, huyo shetani ana maajabu gani sasa? Njoo kwa Mungu aliye hai. Kama unalichafua kanisa, kanisa halichafuki. Kama unamsema vibaya mchungaji, ndio anaendelea. Una sababu gani ya kukaa na huyo Mungu? Oh, achana na huyo Mungu. Muhimidi Mungu wa kanisa, Mungu aliye hai, anayedumu milele. Glory be to God. Yeye mamlaka yake haina mwisho, lakini shetani ana mwisho. Ndio maana anafanya kazi kwa spidi, maana anajua mwisho wake umekaribia. Mungu aliye hai, mamlaka yake ni ya vizazi vyote. Unajua Dario anasema ufalme wake ni ufalme usioharibika, lakini ufalme wa shetani ni ufalme unaoharibika. Ndio maana tukisema haribika kwa jina la Yesu, haribika. Oh, Mungu wangu ni mzuri, kwa jina la Yesu haribika. Hakuna mamlaka itakayosalia kwenye mji huu. Hakuna mamlaka iwe ya wazee waliopo au watakaokuja, haitakaa salama. Kwa sababu gani? Tunamwabudu Mungu aliye hai. Dario alijua kwamba miungu ya simba, oh, imekosa mamlaka, imekosa uhalali. Nataka nikupe shauri, sijui miungu yako ni miungu ya aina gani. Inawezekana ni miungu ya mapaka, inawezekana ni miungu ya nyoka, inawezekana ni miungu ya simba, inawezekana ni miungu ya chui. Nataka nikwambie namna hii, mamlaka zao haziwezi kuzidi mamlaka ya Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Glory be to God. Dario anasema huyu Mungu wa Daniel anaponya na kuokoa, anaponya na kuokoa. Ni mashetani gani umeona yakiponya? Ni mashetani gani umeona yakiokoa? Hakuna mbinguni, hakuna duniani, hakuna. Anasema huyu Mungu yeye ndiyo Mungu Aliye hai, ndiyo Mungu adumuye milele, adumuye milele, na ufalme wake hauna mwisho. Ndiye aliyemponya Daniel. Kama unabisha, kamuulize Sauli. Sauli alijidai mjanja, anapiga watumishi wa Mungu, anaua Wakristo, anawasema vibaya Wakristo. Mungu akamwambia unijue, unijue. Unajua mchana namna hii akiwa na kwenda kuliharibu kanisa la Mungu. Unajua Biblia inasema nuru kuu kuliko jua. Nuru kuu kuliko jua, unaweza ukaliangalia namna hii. Anasema nuru kuu kuliko jua, jua ikapiga namna hii. Jamaa akapigwa ngwara chini. Alafu anasema, anasikia Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Anaambia wewe ni nani Bwana? Anaambia mimi ni Yesu unayeniudhi. Kwa sababu gani? Aliwasema vibaya watu wa Mungu, aliwaonea fitina watu wa Mungu, aliwaua watu wa Mungu. Oh, unajua Mungu kama mtetezi wa kanisa lake alishuka yeye mwenyewe. Nataka nikwambie, mahali popote ulipo, haiwezekani ukalisema kanisa vibaya na ukabaki salama. Haiwezekani ukawasema watu wa Mungu salama na Mungu akakuangalia. Haiwezekani, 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 haiwezekani. Unajua Mungu aliruhusu kwa nguvu kubwa kutetea uhai wa Daniel, lakini akaruhusu wale waovu sijui 10 na ngapi wale wote kuteketea. Lakini alizuia uhai wa Daniel kwa sababu Daniel alikuwa amebeba hazina ya Mungu, alikuwa amebeba hatima ya taifa, alikuwa amebeba heshima ya Mungu aliye hai. Nataka nikwambie mtu uliookoka, Mungu anakulinda usiku na mchana, usijidharau, kwa sababu wewe umebeba hatima ya watu wa mji huu, wewe umebeba hatima ya watu. Ndio maana Mungu akiangalia toba yako, watu wa mji huu wanapona. Neema ya Mungu mahali hapa ni kwa ajili yako wewe. Mungu hawezi akaruhusu watu wakudhoofishe. Mungu hawezi akaruhusu watu wakuangamize tu namna hii. Haiwezekani. Ni heri waangamie watu 100 kuliko kuangamia wewe. Mungu alimlinda Daniel, lakini akaruhusu wale wengine wote waovu waangamie. Kwa Mungu mtu muovu hana thamani, lakini mtu mwenye haki mmoja tu ana thamani kubwa sana. Innocent Minje ana thamani kubwa sana, mtu mmoja tu. Ndio maana usijichukulie poa, usijichukulie poa. Hata wangekuwa watu waovu 20 na ngapi wako kinyume chako wewe, nakwambia Mungu atakulinda. Elia alikuwa peke yake na manabii wa Baali wangapi? 150. Mungu alimtetea mtu huyu mmoja, akachinja wale wengine wote 150. Daniel alikuwa peke yake, wale wengine wote wakalaluliwa huko na simba. Nataka nikwambie hivi, haijalishi uko serikalini, hata kama wizara nzima uko peke yako mwadilifu, kaa hivyo hivyo peke yako, Mungu atakupigania. Hata kama kwenye serikali hiyo, kwenye siasa, wewe peke yako ni mwadilifu, wewe mtu mmoja unaweza kuleta mapinduzi kwenye serikali, wewe mtu mmoja unaweza kuleta mapinduzi kwenye bunge. Kaa na uaminifu wako. Danieli mtu mmoja tu alileta mapinduzi ya kiuadilifu kwenye serikali ya Dario, alileta mapinduzi ya kiuadilifu kwenye nchi ile. Wewe kwa nini unaogopa kuwa mwadilifu kwenye hilo kanisa? Kwa nini unaogopa kuwa mwadilifu kwenye hilo kanisa? Kwa nini unaogopa kuwa mwadilifu kwenye nchi yako? Kwa nini unaogopa? Muamini Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyo ni Daniel. Huyo ni Daniel. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikikwambia haraka haraka tu, na mifano mingi sana. Labda muangalie Yesu Kristo. Muangalie Yesu Kristo, mfano wa pili, mifumo shetani anavyotumia kuleta mashtaka ili akusumbue sumbue tu. Alishajua kwamba hawezi kupeleka mashtaka mbinguni kwa Yesu akafanikiwa. Kwa hiyo alichofanya ni nini? Ni kumsumbua Yesu asitekeleze majukumu ya kumtumikia babake. Angalia Luka sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Wakasimama mkutano wote wakampeleka Yesu kwa Pilato. Wakaanza kumshitaki wakisema, tumemuona huyu akipotosha taifa letu na kuwazuia watu wasimpe Kaisari kodi, akisema kwamba yeye mwenyewe ni Kristo, yani ni mfalme. Hayo ni mashtaka anayoshtakiwa nayo Yesu na wakuu wa makuhani, wakuu wa dini. Na mashtaka yamebeba jambo la kiroho zito. Nyuma ya mashtaka kuna nguvu ya shetani.
Mumeo, nia ni kuvuruga hiyo ndoa. Anapokushtaki wewe kupitia mkeo ni kuvuruga ndoa. Anapokushtaki wewe ni kuvuruga huduma. Nyuma ya mashtaka kuna nguvu ya kipepo. Sasa baada ya Pilato kumhoji Yesu, ule mstari wa 4, Pilato akawaambia wakuu wa makuhani na makutano, sioni neno lililo ovu katika mtu huyu. Maana yake Yesu hana kesi ya kujibu. Hana kesi ya kujibu. Baadaye Yesu akatolewa akapelekwa kwa Herode, wakamdhihaki dhihaki tu kumsumbua, wakamfanyia fanyia dhihaka tu kumdhalilisha tu hivyo ili asiendelee na kazi ya Mungu. Baadaye akarudishwa tena kwa Pilato. Mstari wa 13 mpaka wa 16 sura ile ya 23, kitabu cha Luka. Pilato akawakutanisha tena wakuu wa makuhani na wakubwa na watu, akawaambia, mtu huyu mmemleta kwangu kana kwamba anapotosha watu. Nami tazama, nimeamua mambo yake mbele yenu, ila sikuona kosa lolote katika mambo hayo mliyomshtaki. Hakuna neno alilotenda lipasalo kufa. Kwa hiyo nitamrudisha, kisha nitamfungua, manake nitamwacha huru. Hana shtaka la kujibu. Ndugu zangu, tunahitaji sana kuombea vyombo vya maamuzi na vyombo vya kutoa haki katika kanisa na katika serikali, katika taifa. Hebu tazama wanaopeleka mashtaka dhidi ya Yesu Kristo ni wenye mamlaka, wenye mamlaka wakubwa, na mamlaka yenyewe ni ya uongo. Wanamlazimisha jaji Pilato ahukumu, na wanajua kabisa kwamba hana hatia. Wanapeleka mashtaka ya uongo. Lakini tunamuona Pilato akilinda uhuru wa mahakama. Anasema mimi namwachia huru kwa sababu hana hatia, msinilazimishe kumtia hatiani. Vyombo vya sheria vinapokosa uhuru wa kutekeleza taaluma zao, kama Pilato, watu wataonewa, watu watadhulumiwa. Lakini ningependa wanasheria, majaji, mahakimu wasimame kama Pilato kutetea haki, kutetea uhuru wa mahakama, uhuru wa kisheria. Hata kama wakubwa kutoka wapi wanalazimisha mtu afunguliwe kesi, lakini hakuna kosa lolote. Mimi nakwambia hivi, tangaza kwamba huyu mtu hana hatia yoyote na Mungu atakupigania. Unajua kabisa mtu anasemwa vibaya na hana hatia yoyote, unanyamaza kimya. Hapana, sema kwamba huyo mnamsema vibaya, lakini hana hatia yoyote, hajakosa lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Glory be to God. Tuko pamoja watu wa Mungu. Sehemu ya pili ninapomalizia sasa. Ile ya kwanza ilikuwa ni mashtaka kupitia mifumo, systems. Sehemu ya pili ni mashtaka kupitia watu ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Haya mashtaka ni kwa ajili ya kukusumbua tu, kukusumbua, kukuchosha. Alafu baadaye sina haja ya kuendelea na kesi. Ni kukuchosha. Shetani anatumia watu wa Kristo na wasio wa Kristo kukuletea mashtaka ili kukuchosha, ili kukufanya ukate tamaa na kazi ya Mungu, ili kukufanya usifanye mapenzi ya Mungu. Ndiyo maana analeta mashtaka kupitia watu waliookoka na wasiookoka, ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Shetani anaweza kumtumia mumeo, shetani anaweza kumtumia mkeo, shetani anaweza kutumia majirani, anaweza kutumia marafiki kuleta lawama juu yako ili ukate tamaa ya kufanya mapenzi ya Mungu. Na mtu analeta mashtaka, kumbuka, anakuwa amebeba uchungu kweli kweli, uchungu. Amebeba uchungu. Ukiangalia kama ile Luka sura ya 6 mstari wa 11, walipokuwa wanamshtaki Yesu, walikuwa wanatafuta kosa kwamba waone kama ataponya siku ya Sabato. Walipoona ameponya, wakajawa na uchungu, wanakwenda kumshtaki. Uchungu mkubwa. Lakini angalia kwenye Matendo ya Mitume sura, na mifano kama mitatu tunapokwenda kumaliza. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 8 mpaka wa 14 unakuta habari ya Stefano. Stefano, shetani alijua kabisa. Shetani alijua kwamba hawezi kumshtaki Stefano mbinguni akafanikiwa. Sura ya 6 kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa 8 mpaka wa 14.
Ikabidi atengeneze jopo la watu la mashahidi wa uongo. Wakasema tumemsikia Stefano akimtukana Mungu na Musa. Manake Musa alikuwa na heshima kubwa sana na Mungu. Kwa hiyo akasema tumemsikia huyu akimtukana Musa na Mungu. Lakini ukisoma vizuri Biblia inasema walishindwa kushindana na Stefano kwa sababu ya nguvu ya Roho aliyokuwa nayo, hekima aliyokuwa amejawa ndani yake, imani aliyokuwa. Walipokuwa wakihojiana naye walimshindwa. Kwa hiyo ikabidi wamtengenezee mashtaka ya uongo. Kama watu wameloga kanisa wakashindwa, watu wamewatafuta, wamewasema vibaya, wameona aka hamzungumzi chochote, mmemwachia Yesu tu. Watatengeneza mashtaka ya uongo. Unajua walivyotengeneza mashtaka ya uongo, watu wakaamini. Walivyoamini wakachukua mawe wakaanza kumpiga Stefano namna hii. Wanampiga Stefano. Stefano hakutoa laana, alisema Baba, uwasamehe hawa watu, wametengeneza mashtaka ya uongo, wananipiga mawe, hawajui walitendalo. Bwana uwasamehe. Unajua advocate wake kutoka mbinguni, Biblia inasema namna hii, akamuona Yesu amesimama namna hii, anampa mkono namna hii, anamwambia wataua huo mwili, lakini roho yako hawawezi kuipata. Wataua huo mwili, lakini wewe unakaribia mbinguni ambako wao hawawezi kufika. Oh, mtu wa Mungu, mimi nakwambia usiyumbe na maneno ya watu waovu dhidi ya imani yako. Usiyumbe na maneno ya watu wabaya dhidi ya imani yako. Macho yako ya ndani yakifunguka namna hii, utamuona mtetezi wako anaitwa Yesu Kristo. Anakwambia mwanangu, jipeni moyo, jipe moyo, kwa sababu watashughulika na mwili, lakini roho yako hawaiwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niende haraka haraka, nenda kwenye ile Hesabu sura ya 12. Miriam na Haruni walijidai wamekaa chemba namna hii, wanamsengenya Musa mchungaji wao, ambao alikuwa pia kama sijui binamu yao au kaka yao namna hiyo, lakini alikuwa kiongozi wao. Miriam alikuwa ni dada yake na Musa. Kwa hiyo wakakaa pembeni namna hii, wanasema hivi, huyo Musa ameoa mwanamke Mkushi, ina maana Mungu amesema na yeye tu, hajasema na sisi. Musa wakati huo hasikii chochote, lakini Mungu aliyomuita Musa alikuwa anawasikia. Akaambia, come on, come on, come on, come on, nimewasikia. Musa hayupo, lakini mimi nipo katikati yenu, nimewasikia mnachosema dhidi ya mtumishi wangu. Njoo, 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 njoo. Unajua, akawaleta kikao, akawaambia sikieni, muwe na adabu juu ya watumishi wa Mungu. Akiwepo nabii katikati yenu, mtasema naye kwa ndoto, mtasema naye sijui kwa maono, lakini sio Musa mtumishi wangu. Huyu ninaongea naye uso kwa uso namna hii. Nini kilifuata? Alipigwa Miriam ukoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu alijibebesha kazi ya kubeba mashtaka, ya kufungua mashtaka, wakati hiyo ni kazi ya shetani, sio ya kwake. Kwa nini unamshtaki mtumishi wa Mungu? Badala ya kusema Mungu, hebu shughulika na mchungaji wetu, hebu shughulika na Musa, kama jambo hili limetoka kwako kweli. Unajua Musa hakuwasikia, lakini Mungu aliye hai aliwasikia. Ndio maana Daudi walipomwambia watumishi wake, adui yako huyu hapa Sauli, tuambie tu tumuue, tumpige panga. Daudi alisema hapana, msimguse mpakwa mafuta wa Bwana. Glory be to God. Maana yake angeweza kusema ua hapo hapo, ua hapo hapo, na Sauli alikuwa na makosa, lakini Daudi akasema hapana, atakayemuua mpakwa mafuta wa Bwana damu yake itakuwa mikononi mwake. Mungu anajua namna ya kushughulika nao mpakwa mafuta wake. Glory be to God. Nataka nikwambie namna hii kwamba swala la mashtaka sio la kwako, mwachie shetani. Mwachie shetani. Usimshtaki kiongozi wako wala usimshtaki jirani yako. Umeshindwa kumsaidia, mwambie Mungu, shughulika na mtu wako mwenyewe. Mungu amekupa ujasiri wa kumwambia, mwambie ndugu yangu, unachofanya sio sawa. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usihangaike na wote wanaoweza kusema mchungaji Undole ana sikio kubwa, sawa. Ndio wameliona. Wanaoangalia mbele za mchungaji Undole pua yake imechongoka, waambie sawa. Lakini Mungu kuna siku atawaita, atawaambia njoo, nimewasikia. Mnamsema mchungaji wenu pua imechongoka. Nilipomuumba ninyi mlikuwa pamoja na mimi, eh? Wakati namtengeneza na mdesign nyinyi mlikuwepo. Mbona mmekosa adabu, mnanikosoa mimi Mungu aliye hai? Oh, Undole hakuwepo, Glory be to God. Ukijua mambo hayo utakuwa na adabu, utakuwa na nidhamu, utakuwa na hofu ya Mungu, utaishi maisha ya kumcha Bwana. Glory be to God. Na mifano mingi sana. Angalia ule mfano kwenye Hesabu hiyo hiyo 16. Pale unawakuta 16 mstari wa kwanza mpaka 10 pale. Unawakuta kina Kora. Kina Kora walikuwa ni wamepewa kazi ya Ulawi, lakini hawakuridhika, hawakutosheka, wakawa wanataka na kazi ya ukuhani. Kwa hiyo wakamuinukia Musa, wakamwambia mkutano wote ni mtakatifu, haujatupa viwanja, haujatupa sijui mali, haujatupa. Musa anawaambia, kwani mnatulaumu sisi? Sisi kwa nini msiongee na Mungu, mnatulaumu sisi? Mungu akawaona, akawaambia walete, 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 walete. Walete, walete. Leo hii watu wasio na moyo wa shukurani ndani ya kanisa wako wengi. Watu wasioridhika ndani ya kanisa wako wengi. Ni lawama usiku, ni lawama mchana, ni lawama asubuhi. Kwa nini usiende kumlaumu Mungu aliye hai? Mungu akashughulika nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Petro anamaliza pale anasema hivi, muwe wenye kiasi na kukesha. Huwezi kushughulika na mashtaka ya adui kama hauna kiasi na kukesha. Kuwa na kiasi manake ni kujitawala. Ukikosa uwezo wa kujitawala, lazima shetani atapata nafasi ya kukufungulia mashtaka. Kwa nini? Ninapokwenda kumalizia. Yaani shetani siku zote anakuset katika hali ambayo wewe hutaweza kujitawala. Kumbuka ili somo tulishafundisha. Anakuset kwenye hali ambayo ya kuto kujitawala. Kwa mfano, anajua kabisa hasira hukaa kifuani kwa mpumbavu, lakini hekima inakaa na mtu ambaye si mpumbavu. Ni hasira peke yake inakaa kifuani kwa mpumbavu. Kwa hiyo akitaka akuondolee hali ya kujitawala, anakuletea hasira. Na hasira inapokuja, saa hiyo hiyo, hebu pata ufahamu, sema rohoni mwako kwamba hapa mimi tayari nakuwa mpumbavu. Kwa nini? Kwa sababu ndio Biblia inavyosema. Yaani ukiweka hasira kifuani mwako, saa hiyo hiyo wewe unageuka kuwa mpumbavu. Na mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kwa hiyo nini kitafuata? Kinachofuata ni matendo ya upumbavu sasa, kwa sababu ushakuwa mpumbavu. Nikupe mfano mzuri. Muangalie Kaini. Alipokuwa na hasira ya ndugu yake akawa mpumbavu. Alipokuwa mpumbavu kwa sababu hasira iko kifuani mwake, nini kilichofuata? Kilichofuata ni maneno na matendo ya upumbavu. Akamwambia ndugu yake twende uwandani. Ni mpumbavu yo, anadanganya. Anajua kwamba twende tukacheze, kumbe anataka kwenda kumuua. Alipofika uwandani, ule upumbavu ukamwambia muue ndugu yako. Akamuua ndugu yake. Kwa nini? Kwa sababu alikosa kujitawala. Aliruhusu hasira kwenye kifua chake. Hasira ikamfanya yeye kuwa mpumbavu. Alipokuwa mpumbavu akafanya matendo ya kipumbavu. Saa ambapo hasira imekujia, saa hiyo hiyo sema mimi ni mpumbavu, mimi ni mpumbavu, mimi, kwa sababu akili inakutengeneza namna hiyo. Kwa hiyo ukishajua hivyo, kataa ile hasira ili ule upumbavu uondoke. Lakini ukiacha ile hasira unakuwa mpumbavu, na ukishakuwa mpumbavu unaanza kutukana mkeo. Ukishakuwa mpumbavu unaanza kutukana mmeo. Ukishakuwa mpumbavu unaanza kutukana mchungaji wako. Ndio maana ukimuona mmeo amekasirika namna hii, unamwangalia unasema tayari kashaanza kuwa mpumbavu huyo huyo. Ukimuona mkeo kakasirika, unaangalia unasema tayari huyu mama kashaanza kuwa mpumbavu, ngoja nisubiri matendo ya kipumbavu sasa. Unakaa unaona kafyetuka na neno, kafyetuka na hilo, unajua tayari ule upumbavu unafanya kazi, unafanya kazi. Mara umeweka chakula, kazila chakula. We mtu gani mwenye hekima unayeweza kuzila chakula? We mtu mwenye hekima unaweza kuzila chakula, zila chakula? Haiwezekani. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Petro anasema muwe na kiasi na nini na muweze kujitawala na muwe vigilant. Vigilant. Alafu anasema mpingeni shetani mkiwa thabiti katika imani. Maanake mpingeni anayewashtaki. Mnampinga namna gani? Wala msimpe ibilisi nafasi kwenye mawazo yenu, kwenye mioyo yenu, kwenye maneno yenu. Mpingeni mkiwa thabiti katika imani. Glory be to God.
Simama kwa miguu yako. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningeanza kumwambia Yesu na kushukuru kwa sababu wewe ni mtetezi wangu. Naomba unipe uwezo wa kujitawala. Naomba unipe neema ya kushughulika na mashtaka ya adui. Nipe uwezo wa kudhibiti maneno yote ya adui anayoyanena dhidi yangu. Kama ulivyoweza kumwokoa Daniel, niokoe dhidi ya mashtaka ya adui zangu. Madhara ya vinywa vyao yakawafunike katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikia kumwabudu Bwana.